Mtoro TV.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, katika darasa letu hili msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, katika darasa letu ambalo ni Jumatatu na Jumanne, lakini nilisimama kwa muda mrefu. Leo tunaendelea na darasa letu ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 10 2023. Tuna darasa tunataka tulichukue hapa liwe ni sehemu ya fundisho kwetu sisi. Darasa baada ya kuwa limesimama kwa muda mrefu, tarehe 21 mwezi wa 9 niliondoka kwenda Umra pamoja na grupu, mimi kama shekhe. 21 mwezi wa 9 nikarudi tarehe 2 mwezi wa 10 alasiri nimeingia Dar es Salaam, alafu saa 4 usiku nikarudi tena airport kwa ajili ya kwenda Baitul Maqdis au Masjidul Aqsa au Palestina. Ilikuwa ni safari ambayo imeandaliwa na taasisi ya M2 Travel ambao wanajishughulisha na mambo ya haji na umra pamoja na kufanya safari katika maeneo ya kihistoria. Kwa hiyo tukawa tumekwenda, tulianzia Jordan. Tumeingia Jordan katika mji mkuu wa Jordan unaitwa Amman, katika airport ya Mataru Aliya. Tukaenda mpaka hoteli, tukakabidhiwa hoteli, tukawa tumeelekea Ashabul Kahfi. Ni kisa ambacho kimetokea kinajulikana katika Qur'an katika sura ya 18. Tukawa tumeswali pale pale katika eneo la Kahfi pale kuna msikiti umejengwa pahala ambapo ulipokuwepo msikiti wa Raqim. Alhamdulillah, nilipata bahati kuzungumza na imamu wa pale, tukasalimiana naye, tukajuliana hali, tukatambuana, akawa amechukua namba yangu. Baada ya hapo asubuhi tarehe 4 tukawa tumeelekea Palestina katika mji wa Jerusalem. Tumeondoka Jordan pale saa 4 asubuhi, tumeingia kule saa 10 jioni. Ukweli si mbali, kwa sababu Jordan na kwenda Jerusalem ni karibu mno, lakini mpakani pale tulicheleweshwa kutokana na taratibu ambazo waliziweka wao wenyewe hawa Mayahudi ambao wanaitwa Waisraeli au Mayahudi, lakini kiusahihi hasa ni Mayahudi ndio iliyokuwa sahihi. Tukawa tumeingia pale, tumefika saa 11. Baada ya kufika saa 11 tukafikia katika hoteli, tukaamua twende tukapate salatul maghrib na salatul isha pamoja katika msikiti wa Aqsa. Tumeingia kwenye geti pale, kufika kwenye geti tumewakuta askari wa Kiisraeli Tuangalia, kuna ambao wanaangalia kule ambako wanatokea watu wanaoswali walimaliza kusali na ambao bado wanazunguka zunguka msikitini, na kuna wengine wanatokea huku. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia sehemu zote mbili. Bahati nzuri tulikuwa tumevaa vitambulisho ambavyo ni vitambulisho wenyewe wanavitoa wao, na tulikuwa na visa zao, sababu visa zao ni vipande vidogo, hawapigi muhuri kwenye pasipoti yako. Tukaingia msikitini tukapata salati al-maghrib. Maanake sisi tumeingia pale ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamis tukawepo pale. Kwa hiyo tukaenda kutembelea maeneo mbalimbali, tukaenda katika pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomfunga Buraku, panaitwa Masjid Buraq. Tukafika ile sehemu. Kuna sehemu nyingine walikuwa wamefunga funga kwa sababu kulikuwa kuna sikukuu ya Mayahudi ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 10, imekwisha tarehe 7, ambayo ndio siku ambayo tuliondoka tarehe 6 kabla siku moja. Basi tumeingia pale, tukatoka hapo. Zile ni sehemu ambazo walikuwa wanapelekwa watu wengine, lakini mimi nishafika kwa sababu 2019 nishakwenda na taasisi hii ya M2, sababu mimi ndio shekhe wao. Tumekwenda pale, tukaenda kwenye mihrabu Zakaria, pahala ambapo Mtume Zakaria alayhi salam alikuwa anamkuta Mama Mariam. Kila akimkuta pale anamkuta tayari kuna chakula. Anamuuliza hiki chakula kimetoka wapi? Mariam anamwambia kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anampa riziki mtakaye. Tukaenda pale kwenye mihrabu, watu wakapata rakaa mbili pale. Tukatoka hapo tukaenda kwenye msikiti ambao ni wa asili aliujenga Suleiman, ambao ulijengwa na majini. Sehemu ambazo zimebakia kama za zamani zamani, lakini mnatembea mle ndani. Na msikiti wa Aqsa, yale mazulia ambayo nimeacha kwa sasa hivi yanafanana na haya mazulia ya msikiti wa Mwenye Mkuu, rangi. Basi kuingia mle ndani, kwa sababu mkishaingia Masjidul Aqsa, ndugu zangu, kitu ambacho hamkifahamu wengi, kama wewe hujafika Masjidul Aqsa, usiwe mbishi ukaanza kucomment kwenye mitandao. Usizungumzie habari ya ndege wakati hujawahi kupanda ndege. Midhali hujapanda ndege, usiwe mshamba ukakomenti wewe kuangalia tu mitandao. Hapana, lazima umepanda ndege mwenyewe umeangalia. Sasa naeleza ule ukweli ambao ninaufahamu. Mshaingia mle Masjidul Aqsa, mle ndani hakuna askari wa ya Kiyahudi anayekufuatilieni, na ndio maana mnakwenda maeneo mbalimbali mle ndani ambapo ni sehemu za historia nyingi sana. Mnakwenda wenyewe pamoja na yule guide wenu, kwa Kiarabu anaitwa murshid. Basi tukaenda pahala kwenye mihrab Zakaria, alafu tukaenda kwenye msikiti ule ambao Suleiman wakati amekaa kwenye kiti chake majini ndio walikuwa wanaujenga. Yaani ni jengo la ajabu sana, maana tulikuwa tunajiuliza nguzo zile zimejengwa na viumbe wa namna gani? Maana ni mawe mazito sana. Tukatoka hapo tukaenda kwenye Masjid Marwan ambayo ilijengwa wakati wa Abdul Malik ibn Marwan, wakati wa daula Umawiya au Bani Umayya, Umayya Empire. Tukatoka hapo tukaenda kupaangalia pahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama na Jibril walipotoka Maka tu baada ya kufunga buraku pale, walisogea pahala akaswalisha mitume wa Mwenyezi Mungu waliokuwepo pale. Aliwakuta pale mitume wengi pale, akawaswalisha. Ile sehemu kuna kijimihrab kidogo, kuna watu wakatamani nao waswali pale, wakaswali. Ni kijimihrabu ambacho kipo pale, hakuna askari Yahudi anayemziwia mtu pale. Siku zote ambazo nimekwenda mimi 2019 nimekaa siku 5. Hii nimerudi juzi tarehe 13. Kwa hiyo ni kwamba mnakwenda, mnaangalia, mnafanya yale ambayo mnayotakiwa kuyafanya. Tukatoka hapo tukaenda kupaangalia pahala ambapo sasa Rasulullah aliposimama na Jibril, walisimama kwenye jiwe, jiwe moja kubwa sana. Palestina ni mji wa mawe, tuseme nchi za Kiarabu zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo walisimama juu ya sakhara kwa Kiarabu, wakasimama juu ya sakhara na Jibril. Pale waliposimama Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waanze safari ya kwenda mbinguni. Basi Jibril na Mtume wakawa Wanapanda sasa kwenda mbinguni, kuelekea mbingu ya kwanza, likawa lile jiwe lenyewe nalo liling'oka ardhini. Baada ya kung'oka ardhini, farakazahu Jibrili biqadamihi, Jibrili alilipiga kwa mguu wake au kwa unyayo wake, akaliambia innaki ayatuha sakhra, wewe pango, wewe jiwe, wewe, ma duiti au lam tuda, hujaalikwa. Lile jiwe lilinyanyuka kiasi, lilinyanyuka sehemu ilibakia ardhini, lilinyanyuka namna hii. Sasa sehemu huku kimebakia wazi, ambapo ndipo pahala ambapo watu chini wanakwenda, wengine wanakwenda kusali kule ndani, na ile sehemu kwenye lile jiwe. Sasa nikwambieni wale ambao hamjafika na hamjaona, ile sehemu kwenye lile jiwe ndiyo kwenye lile dum, lile kuba, lile kuba mnaliona, kwa sababu pale pana makuba mawili. Kuba linaonekana sana, linaonekana mpaka kwenye vyombo vya habari, kwenye nini, ni hili ambapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposimama ili aruke kwenda mbinguni yeye na Jibril. Sasa lile limejengwa kama limefunika pale, na pale ambapo Mtume hasa aliposimama na Jibril ni sehemu ambayo inajulikana na imewekwa kama vile kama wamejengea viji, ni sehemu ambayo watu wanaingiza mkono, unaingiza mkono sehemu kiasi hii mpaka hapa. Ile sehemu kwa sababu inaguswa sana, ni jiwe, lakini imekuwa laini sana na imekuwa nyeupe. Tukatoka hapo salatul fajr, yule kiongozi wetu ambaye ni Palestina alituambia, akatuambia jamani, kesho Ijumaa ofisi zote kwa hapa Israeli zinafungwa. Hawajiiti Mayahudi, sema wanasema Israeli zinafungwa. Kwa hiyo hata mpakani kule mtalazimika Ijumaa kulala hapa, na nyie mmelipia tu mpaka Ijumaa. Na sisi tukawa tumeamua tuswali salatu Ijumaa, sababu ile 2019 tulifanikiwa kwenda tukaswali na salatu Ijumaa. Baada ya salatu Ijumaa ndio tukaondoka. Maana 2019 tulikwenda kipindi cha Isra wal Miraj, mwezi wenyewe hasa ule. Basi tulipomaliza tu salatu alfajiri tukawa tumeondoka na wenzangu, nikawa kuna video inatembea mnaiona sana pale nilipowapeleka pale ndipo panapoitwa Makbaratu Rahma. Makbaratu Rahma, makaburi ya Rahma. Kuna makaburi Mwenye Mkuu, kuna makaburi sijui Kigogo, sijui Kisutu, Mburahati, sawa, kuna makaburi sijui wapi. Kwa hiyo yale yanaitwa Makbaratu Rahma, na sababu yake Makbaratu Rahma, katikati kuna mgawanyiko, mlimani kuna makaburi ya Mayahudi. Watu wengi wakiyaona yale wanajua ndio makaburi ya Waislamu. Hapana, yale ni makaburi wanazikana Mayahudi watupu. Sasa pale Makbaratu Rahma kuna masahaba wawili wamezikwa pale, Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu na Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, wamezikwa pale. Na sababu ya wale masahaba kuzikwa pale, wakati wakiwa hai na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliwahi kumsikia Mtume anasema, mmoja katika milango ya pepo unaoitwa Babu Rahma upo mkabala na Masjidul Aqsa. Mtume akawaeleza masahaba, ile waliishika, kwa sababu masahaba walikuwa na kawaida, Mtume akilizungumza jambo fulani wanalishika, yupo hai au baada ya kufa, wao wanakuwa wanafuatilia. Kama Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab alikuwa na tabia, sehemu ambayo Mtume kama alisafiri naye alifika pahala akapumzika chini ya mti, naye anapumzika. Kama alifika pahala akaswali rakaa mbili, naye anaswali rakaa mbili. Kama alifika pahala labda alikaa akapumzika akanywa maji, naye anakunywa maji. Kwa ndio maana utaona kutoka Madina au Maka mpaka kufika labda maeneo ya Badr na kuendelea mbele, kuna maeneo ambayo Mtume alijenga karibuni misikiti inafika misikiti 20. Ni vijisikiti, mingine ni misikiti mikubwa, ingine ambayo ni baadhi ni alama.
Baadhi ya maeneo ambayo Mtume alipita wakati huo, alhamdulillah, mimi tumepita kupitia na tukiwa tunakwenda na hii taasisi ya M2, mara nyingi sisi tunakwenda tunaangalia baada ya kwa mahujaji wamefanya ibada ya haja au kabla au baada ya umra, mara nyingi tunataka kuwapeleke sehemu zile za historia, kwa sababu siku zote ndugu zangu Waislamu, Muislamu lazima ujitambue kupitia historia yako. Ndio maana kuna somo linaloitwa Tarikhul Islami, historia ya Uislamu. Unasoma historia kwamba ilikuwaje, ilianza vipi mpaka ikawaje na mpaka sasa, nini ambazo zilizotokea, mambo gani yaliyotokea. Kwa hiyo tukawa tumekwenda pale, nikawaonyesha pahala ambapo ndipo kuna mlango ni mkabala na ule mlango. 2019 tulijaliwa kufika alipozaliwa Mama Mariam kwao, nyumbani kwao tulifika, lakini tumekuta ule mlango umefungwa. Ni mlango wa rangi ya kijivu mpaka leo nakumbuka. Yaani pana vumbi ambalo hiyo miaka haikadiriki, na kumepigwa kufuli pale, huruhusiwi, wanakuwepo wale askari wa Kiyahudi. Yaani wewe ni kufika tu, lakini pameandikwa pale pahala, ile historia imeandikwa pale.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.